Leo tutakuwa tunafikia tamati, na Mungu akipenda, tukionana Jumatatu tutakuwa na kipande kingine kama mambo yataenda vizuri. Na tumekuwa tukiangalia sadaka ya Ayubu kwa wanawe, kwamba Ayubu alikuwa na desturi na tabia ya kila mara watoto wake walipokuwa wana sherehe, wana tukio la kufurahi pamoja, yeye baada ya hilo tukio akawaita watoto wake, akawasogeza madhabahuni kwa utakaso na kuwatolea sadaka kwa idadi yao. Ndiyo ajenda tuliyokuwa tumeizungumza. Kwa tumezungumza vitu vingi sana, na Jumatatu tulianza kuangalia mahala ambapo Mungu amekushikamanisha napo, hajakuweka hapo kwa bahati mbaya. Mahala ambapo Mungu amekushikamanisha napo, haupo hapo kwa bahati mbaya. Liko kusudi, uko mpango, liko jambo la kimbingu kwenye kona hiyo ambalo unapaswa kulifanya. Na nikakwambia ndiyo maana Ayubu ilimgharimu kufanya ibada kila watoto wake walipomaliza karamu na kutoa sadaka kwa idadi yao, kufanya ibada ya upatanisho, Kiswahili kizuri ya utakaso, akisema yamkini wamemkosea Mungu, iwe walifanya ama hawakufanya. Kwa Ayubu ilimgharimu kufanya ibada. Kwa tukataja kipengele cha D kati ya mambo matatu tuliyotangulia nayo. Kwa cha D nikakwambia Mungu anapokushikamanisha na familia ama ukoo wako, kwenye maeneo hayo nako liko kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Nikukumbusha jambo hili, hujazaliwa hapo, hujapewa watu wa ukoo wako na familia yako kwa bahati mbaya. Mungu angeweza kukufanya uzaliwe mahali pengine, ungekuwa ni ukoo na kabila lingine. Kwa nini uko hapo? Ni swali ambalo watu wengi huwa hawajiulizi. Haupo hapo kwa sababu uliomba, haupo hapo kwa bahati mbaya. Liko kusudi la Mungu lililomfanya Mungu akuweke hapo. Usije ukafa bila kulijua. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo kuna kusudi. Kwa hiyo maeneo hayo ziko roho nyingi pia mbaya tunazokutana nazo, iwe ni wenyewe ama ndugu zetu wakiwa wamekamatwa nazo. Nilikwambia hupaswi kuvitazama ama kuzitazama kwa jicho la kawaida. Na saa zingine zile roho zilizowakamata ndugu zetu au zinazofuatilia maisha yetu, kuzitazama kwa jicho jepesi ama kuwaona waliokamatwa nazo, kuwaona ni wadhambi, ni wazembe, ni wadhaifu, si watu wa kiroho. Kuna mambo unapaswa kuyafanya unapoona ndugu zako wamekwama kwenye mkwamo wa hizo roho zilizowabana kwenye kona wakashindwa kutoka. Mungu anapokuonyesha hizo roho zilizoko kwenye familia na ukoo wako, mathalan roho za uzinzi na uasherati, ulevi na madawa ya kulevya, uganga na ushirikina, magomvi, mitara kuachika, kuna jambo unapaswa kulifanya kwao kama Ayubu alivyofanya. Nikakwambia unapoona mambo kama hayo yanafanyika kwenye familia ama ukoo wako, na wenzako na ndugu zako wanaona ni kawaida, hawaoni shida, hawashtuki, hawashangai, wanaona ndiyo fashion, ndiyo maisha. Lakini wewe unapoyaona unasikia mzigo, moyo unauma, unakosa amani, linakupa shida moyoni. Lazima ujue kuwa Mungu ameliachilia hilo kwako, amekutenga kuwa kuhani, uwabebe ndugu zako tena kwa mzigo, kwa kumaanisha na kwa kujitoa mpaka umeona matokeo ya kuvuka kwao kwenye hiyo kona. Ni muhimu sana, unapaswa kuomba. Sasa kumbuka, haya sio maombi ya kuomba siku mbili na siku tatu nasema nimeomba nimechoka.
Nilikwambia kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema Yesu akaanza kuongea nao kwa mifano akisema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote ama kila siku bila kukata tamaa. Nilikwambia kukata tamaa sio maneno ya kujitia moyo na kujifariji, ni kuonyesha kufeli. Hupaswi kukata tamaa. Na mwombaji yoyote huwa aombi akafika mahali akachoka, kwa sababu hata kule mtaani wanasema aombaye hachoki, ukiona amechoka kashapata. Hupaswi kuruhusu hali ya kuchoka wala kukata tamaa katika kile unachong'ang'ana nacho, na hasa roho zilizowakamata ndugu zako kwenye familia. Napaswa kupambana. Na hapa sipo pa kutafuta watumishi, ni pa kutafuta uso wa Mungu kwa kuzama kilindini kwa maombi ya kumaanisha. Si muda wa kufurahia chakula, si muda wa kulala usingizi, si muda wa kuishi maisha ya kawaida unapoona kuna mambo yamekuja kwako kwa mzigo. Bahati mbaya tumelelewa na kufundishwa katika namna ya kulemazwa kiasi ambacho tunadhani hatuwezi, na tumejiona kama vile hatuwezi, tumekwama kwenye hiyo kona. Lakini jambo hilo au mambo hayo yameendelea kutubana kwenye kona kwa mzigo. No, penzi msikilizaji wangu, unapaswa kuomba kwa kumaanisha. Mimi natamani nikwambie, anza kuomba kwanza kabla hujawaza nimpigie nani simu. Wacha nizungumze neno gumu sana. Si fahari kuwa na namba nyingi za watumishi, ukimkosa huyu unampigia huyu ukadhani umemaliza mambo, umevuka. Nikuulize, toka umewapigia umevuka mangapi? Kama umekaa na jirani yako, mwambie rafiki, omba. Wacha mimi nikwambie ukweli, hawa pia ni binadamu. Saa hiyo unaweza ukadhani wanapambana na la kwako, na wenyewe wana ya kwao. Na ndio maana anza kwanza wewe, ili kama ukipata mtu wa kukusaidia mahali ulipoanza ni vizuri, well and good. Lakini ukikosa ujue kabisa kwamba unaweza kupambana. Sio tu siku ya kwanza unaingia kwenye pito, simu kwa mtumishi. Siku tu ya pili, wewe umefanya kitu gani? No, usiishi hivyo. Na kama kuna mtu anakudanganya kwa kukwambia yeye anaweza akakubeba kwa kila hatua, anakudanganya. Jifunze kuomba. Kiswahili kizuri, jifunze kupambana. Mithali anasemaje? Na wapenda wale wanipendao na wao wanitafutao kwa bidii. Nilikuambia kwa bidii ni kuomba na kuomba mpaka kimeeleweka, ni kuto kuruhusu hali ya kuchoka wala kukata tamaa. Kipengele cha E, tukazungumza habari ya ofisi yako ama mahali pa biashara yako. Nikakwambia hapo pia hujawekwa hapo ili upate mshahara na faida peke yake. Kumbuka, kila mahali Mungu anapokushikamanisha napo, pamoja na faida zako binafsi, lakini lazima ujue liko kusudi la Bwana. Ninarudia tena, liko kusudi la Bwana. Ni kweli unaweza ukawa unapata mshahara hapo, unaweza ukawa unapata faida hapo ya biashara, lakini hiyo haimaanishi umemaliza. Kuna kitu cha ziada. Na ndio maana unaweza ukajiuliza maswali haya. Kwa nini wengi wana mitaji mikubwa kuliko yako wameshindwa hata kuanzisha genge, lakini wewe kwa mtaji huo mdogo biashara hiyo imekuwa ikienda na kunawili na kustawi kila wakati? Si tu kwa sababu ni ujanja wako, no, kuna kitu na mkono wa Mungu uko hapo. Kwa nini mlipoenda kwenye interview wengi walikosa na wachache ukiwemo wewe ulifaulu? Si kwa sababu wewe ulikuwa bora kuliko watu wengine, no, ni kibali cha Mungu ambacho kimekupeleka mahali hapo ili ukakamilishe na kusudi la Bwana. Bahati mbaya, narudia tena, bahati mbaya tukishafanikiwa hatukumbuki ya kwamba ni Mungu ametuleta ili kurudi kulitafuta kusudi la Mungu tunalopaswa kulitumikia mahali tulipo. Tunasahau, tunashughulika na vya kwetu, Mungu hapati nafasi tena. Sasa unisikilize, lazima ujue kwamba liko kusudi la Mungu mahali hapo ambalo Mungu amekupa kibali na kulishikamanisha nalo. Na jambo hili watu wengi tumelitazama kwa jicho dogo sana. Tumejikuta mahali hapo tulipoaminiwa na Mungu, tulipopewa dhamana, tulipopewa kibali cha Mungu, hatulitimizi kusudi ya Mungu. Tumeyatazama, tumeyatafuta na kuyatumikia ya kwetu na kuacha kabisa kusudi la Bwana. Uwe na uhakika, huwezi ukakaa muda mrefu, huwezi ukasogea, huwezi ukapiga hatua. Kila mahali kiko cha Mungu cha kukifanya. Swali ni hili, mahala ambapo Mungu amekushikamanisha napo, umejua kwa nini uko hapo? Hata kama ni mdada wa kazi, haujaja hapo kupokea mshahara peke yake. Inawezekana ni mkurugenzi fulani, Haupo hapo kwa ajili ya kupata faida na kuwatumikia watu peke yake. Liko la kusudi la Mungu pia. Wewe ni bosi fulani, kuna kusudi la Bwana. Ni mfanyabiashara mkubwa, kuna cha Mungu unachopaswa kukifanya hapo. Bahati mbaya, tukipataga fursa na nafasi hizo, tunamtenga Mungu, na saa zingine tunatafuta namna ya kuwanyamazisha watu wanaofanya hata cha kimungu kwenye hilo eneo. Hufanyi sawa, huwezi ukakaa muda mrefu kwenye hiyo nafasi, na hata kama utakaa, huwezi ukaona baraka na nguvu za kimungu zikikuatamia. Hebu tuone mfano wa maisha ya Yusufu, kipande kipya ambacho nilitamani nianze nacho leo. Maisha ya Yusufu na kulitumikia kusudi la Mungu kila mahali alipokuwepo. Tuone huo mfano. Tumetaja mahali pa kazi na biashara, lakini kwa mfano wa Yusufu. Angalia, Yusufu alipokuwa nyumbani alilisimamia kusudi la Mungu kwa mambo mawili makubwa. Yusufu alikuwa mkweli na mwaminifu. Narudia hilo neno. Yusufu alikuwa mkweli na mwaminifu, kitu ambacho kiliwakwaza ndugu zake sana. Kwa nini? Wakiwa machungani, wakisema jambo lolote kinyume, uwe na uhakika Yusufu litafika vile lilivyo. Ungemtazama kwa jicho lingine ungemuita mbea, lakini hakutaka kuongea uongo. Hebu tuone Mwanzo 37 mstari wa 5. Mwanzo 37 ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi, 37 mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Ngoja sasa nianze mstari wa ngapi? Nianze mstari wa kwanza, ninawinda mstari wa 5. Angalia, Yakobo akakaa, 37 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake Yusufu, wakamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Kuna kitu natamani ukione. Angalia, nilizungumza mahala pengine nikasema ndoto ni mlango ambao Mungu anatumia kusema nasi. Sasa tafadhali msije mkaanza kunipigia simu za ndoto, nilishakwambia vitu vya kufanya. Kwa sababu najua hapa nitafungulia milango ya ndoto. Nilishazungumza kwenye ndoto, nilishazungumza vitu vingi sana. Kwa ninatamani uvifanyie matendo, sio tena kuvirudisha. Fanyia kazi. Tulizungumza tukasema ndoto ina milango mingi, lakini tulitaja mitatu kwamba kupitia ndoto adui anaweza kapitisha mambo yake kupitia ndoto. Wale watu wanaoota wanafanya tendo la ndoa na watu wanalishwa vyakula usiku, adui anaweza akapitisha vya kwake kupitia ndoto. Lakini jambo la pili, nafsi yako. Kadiri unavyokaa mchana kutwa na kusikiliza na kuona mambo kadha wa kadha, ndani yako unavitunza kwenye kumbukumbu, kwenye memory card ya kwako. Kwa hiyo unapolala usiku vinaweza vikajirudia, vikajitokeza sawa na ulivyoviona mchana. Mhubiri anasema ndoto zingine ni kwa sababu ya shughuli zenu. Lakini eneo la tatu ni ndoto zile ambazo Mungu anaweza akasema na wewe. Na kwenye Biblia wako watu wengi walioota ndoto za kimbingu ambazo zilibeba ujumbe. Tumemwona Yusufu namna alivyoota ndoto. Tumemwona yule Yusufu tena baba yake Yesu, na yeye alipokuwa anatahadharishwa kwa habari ya kuondoka kwenda Misri na mtoto, alioteshwa ndoto akimwona malaika akimweleza hizo habari. Kwa kuna watu wengi walioota ndoto kwenye maisha ya kwao, lakini ndoto zina milango mitatu. Kwa si tu kuota ndoto na kukimbia kupiga simu. Jifunze kutafakari. Ni mlango upi kati ya hiyo mitatu? Mlango wa adui tunakemea. Mlango wa kwako chunga sana, unasikiliza na unatazama nini. Ule wa Mungu kuna vitu vya kuvifanya. Sasa nilizungumza mara nyingi kwamba unapoota ndoto unafanya yale mambo manne. Sasa naweza nikazungumza sasa hivi mtu baadaye anapiga simu anasema nimeota. Jifunze kutulia na kuelewa. Nilikwambia fanya mambo manne, si tu kwamba ni hayo peke yake, lakini atakusaidia kusogea mahali fulani. Nikasema ukiota ndoto Kwanza jitathmini juu ya haya mambo matatu. Ni mlango upi ulioruhusu hicho ulichokiota? Lakini cha pili, angalia, andika hizo ndoto ulizoota. Andika, tengeneza kadayari kako na kapeni kako kanakaa kwenye kitanda chako kwa ajili ya kutunza hizo taarifa. Kumbuka hayo ni mambo yako ya siri na Mungu. Sio lazima kila mtu asome na ajue kilichoko. Kwa hiyo andika vile ulivyoota. Jambo la pili, vitu vibaya ulivyoviota, kemea, vunja, haribu, teketeza. Unapovunja maana yake ni nini? Unaweka ukuta kati ya hivyo ulivyoviota ambavyo viko rohoni visipate kibali cha kuingia mwilini, kwa sababu kama ni vya adui, Mungu ameamua kukuonyesha kwamba kiko kitu kinakuja kimashambulizi. Unapokemea unaweka ukuta ili visije kwenye ulimwengu wa mwili. Nilikwambia ndoto ni halisi kwenye ulimwengu wa roho, bado haijawa dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unapokemea kwa kumaanisha unajenga ukuta. Nikasema si tu kukemea, vitu vizuri tunavifunika kwa damu ya Yesu ili vipate kutokea. Jambo la tatu, rudi kwa Mungu kumuuliza maana ya ndoto. Hapo ndipo palipo na uvivu wa wapendwa wengi wanaota ndoto. Anataka tu akiota usiku asubuhi apate maana. No, tunahitaji kuwa na uvumilivu na utulivu na usikivu ili kuelewa tunachokiota. Rudi kwa Mungu, muulize maana ya ndoto. Jambo la nne, kile ulichoambiwa kifanyie kazi. Nikasema tahadhari, ninarudia hivi kwa ajili ya faida ya wale watu ambao ni waulizaji, sio wasikilizaji na watekelezaji wa kile unachoambiwa. Ili baadaye usipige simu tena kaambia mtumishi nataka maana ya ndoto. Mimi kwangu nilishajivua, kwa wengine uliza, kwangu nilishajivua ili nikutengenezee mazingira ya kujitegemea. Sasa angalia, nilisema tahadhari, vitu vibaya ambavyo watu wakiota ndoto wanakosea. Nikamwambia cha kwanza, kuota ndoto na kupiga simu kwa watumishi. Kwa sababu kama Mungu alitaka ndoto yako nijue, angenipa mimi. Kama amekuotesha anataka ufanye kitu. Lakini jambo la pili, kuota ndoto na kumwambia mtu uliyemuotea ndoto umetumwa. Jambo la tatu, kuota ndoto ikatokea. Jambo la nne, ndoto kujirudia mara kwa mara, maanake kuna kitu hujakifanyia kazi katika ulichoambiwa. Sasa angalia alichokikosea Yusufu, huyu tuliyemsema. Alipoota ndoto anawaambia ndugu zake, kwani umeambiwa Yusufu waulize? Hao ndio waliobeba majibu yako. Angalia kilichotokea, wakamchukia. Nilichotamani uone, pamoja na hayo, Yusufu ile kuoteshwa ndoto, manake ushirika na umoja wake na Mungu ulikuwa umekaa vizuri. Mungu akapitisha vya kwake kupitia ndoto. Nitaka uone hilo jambo. Kipengele cha B, alipouzwa kwa Potifa. Tunamwangalia Yusufu bado na maisha yake. Alipouzwa kwa Potifa, anasema hakupata tu mshahara, bali alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Hata hakuwa tayari kufanya dhambi ya uzinzi na mke wa Potifa. Twende kwenye Mwanzo 39. Pale pale Mwanzo 39 sasa. 39 ninawinda mstari wa 10, 12. 10, 12. Maisha ya Yusufu kwenye familia ya Potifa. 10, 12. Angalia kilichoandikwa. Ikawa akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aonge naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kama kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Kuna kitu ninakiwinda. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye akakimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema, nao akisema, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu. Nilitaka upate hiyo picha ya kwamba Yusufu alipopata jaribu la kulala na mke wa Potifa alikataa. Mahali pengine anasema, nifanyeje ubaya huu hata nimwache Mungu? Alichokuwa na winda ni nini? Ushirika wake na Mungu. Si tu kupata mshahara na si tu kukaa na kufaidi vilivyoko pale, alitunza ushirika na mahusiano yake na Mungu. Angalia kipengele cha tatu. Alipokuwa gerezani alikuwa karibu na Mungu kiasi ambacho Mungu alimtumia kutafsiri ndoto alipokuwa gerezani. Turudi pale pale Mwanzo 40. Ukisogea mbele kidogo unapata hiyo Mwanzo 40. Angalia Mwanzo 40 ule mstari wa 8. Mwanzo 40 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: Nataka nione maisha ya Yusufu na mahali ambapo Mungu alimpeleka. Hakuishi tu maisha ya kawaida, alilitumikia kusudi la Mungu, aliujenga ufalme wa Mungu. Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana wezai kuifasiri. Yusufu akamwambia, kufasiri si kazi ya Mungu, tafadhali mniambie, nitaka uone hicho kitu. Ukiendelea pale mbele, mnyweshaji na mwokaji wakatoa ndoto zao na Yusufu akatoa maana. Maana yake ni nini? Mahusiano yake na Mungu yalimpa uhakika wa Mungu wake kutafsiri ndoto. Kwa tafsiri nyingine, maisha ya Yusufu hayakumpa nafasi ya kujitenga na Mungu kila alipokuwepo. Aliujenga ufalme wa Mungu kwenye kona hiyo. Ni muhimu sana ukaelewa hiyo kona. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, na mambo hayo ya uaminifu wake kwa Mungu na kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Narudia tena, na mambo hayo ya uaminifu wake kwa Mungu na kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, ushirika wake na Mungu ndivyo vilivyomuinua mpaka ngazi ya kuwa waziri mkuu. Unatamani kuinuliwa, umemjengea Mungu ufalme kiasi gani? Umemtengenezea Mungu ufalme kwenye nafasi yako, kazini kwako na kwenye biashara yako kiasi gani? Tunamwona Yusufu, ukianzia nyumbani, ukienda kwa Potifa, ukienda gerezani, alisimama kwa kujenga ufalme wa Mungu kwanza. Mengine yalizidishiwa kutokana na kile alichokifanya kwa Mungu kwanza. Fikiri, halikuwa jambo jepesi kukataa kutembea na mke wa Potifa ili kutunza heshima na mahusiano yake na Mungu. Mhubiri mmoja akasema ingekuwa ni vijana wa kizazi kipya angesema nimeokota dodo chini ya mwarobaini. Lakini Yusufu akasema niko tayari kula gharama ya kukataa kufanya hii dhambi kubwa ili kutunza ushirika wangu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwa Yusufu kwamba kila mahali alipokuweka Mungu, pamoja na mambo mengine, bado unapaswa kulitumikia moja, kulisimamia mbili, kuliishi kusudi la Mungu, no matter how, bila kujali mazingira yakoje. Narudia hiyo sentence. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa Yusufu kwamba kila mahali unapokuwepo, Mungu anapokushikamanisha napo, pamoja na mambo mengine unayopaswa kufanya ya kanuni za kibiashara, taratibu za kikazi, bado unapaswa kulitumikia, kulisimamia na kuliishi kusudi la Mungu bila kujali ikoje. Ndiyo maana hata Mungu hakumwacha Yusufu. Kila hatua aliyokuwepo, kila mahali alipokanyaga, alimtetea, alimtunza, alikuwa pamoja naye. Kwa nini? Yusufu alitengeneza mazingira ya ufalme wa Mungu ili kuruhusu Mungu kuwepo kwenye hilo eneo na kufanya kwa ukubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, alipokuwa pamoja naye, alikuwa pamoja naye kwa misingi hii. Kuna mambo ili uinuliwe, ili uinuliwe, ili upandishwe, ili ufanikishwe, unahitaji kujenga ufalme wa Mungu mahali ulipo. Kujenga ufalme wa Mungu mahali ulipo. Kwa hiyo ili biashara zako ziinuliwe, utendewe, utetewe, upiganiwe, yani unahitaji wewe kulitumikia kusudi la Mungu mahali hapo. Wapi? Pa ofisi yako. Hivi Mungu akiingia ofisini kwako, nini kinachokutambulisha imani yako na Mungu wako? Mtu akija hapo kwenye duka lako, nini kinachomtambulisha Mungu wako kwenye hilo eneo la kwako? Unajua kuna watu ili ajue kwamba wewe umeokoka, wewe ni Mkristo, mpaka hata akuulize jina lako, unaitwa nani, ukitaja ndo anajua Mkristo. No, upasi kufikia hapo. Nilikuwa nafuatilia habari za mtu anaitwa Petro. Wakati Yesu yuko kwenye kipindi cha harakati za kuendea msalaba na mateso, Petro akawa anafuatilia ile scenario, ule mchakato mzima. Alipokuwa amekana Wayahudi mahala pengine, wakagundua kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu kwa mambo kadha wa kadha. Lakini cha kwanza, usemi wake. Usemi wake. Na mimi nikuulize, usemi wako unamtambulisha Yesu unayemwabudu? Yaani kuna watu akiongea tunajua huyu ana kitu cha ziada. Kuna watu akiongea unajiuliza mara mbili, ni Mkristo au mpagani? Lakini ni mtu ambaye anaenda kanisani kila Jumapili, anahudhuria na vipindi na semina na ibada, lakini maneno yanayotoka kwenye kinywa chake hayafanani na kile ambacho anakiri ya kwamba yeye ni mfuasi wa Kristo.
Lakini cha pili, hata alipokuwa anatembea, mwendo wake, mavazi yake yalimtambulisha. Kuna vitu tunavipuuza, lakini vinaweza vikatutambulishia Yesu tuliye naye. Hivi mahali ulipo, anatambulikaje Yesu kwako? Wanamtambuaje Yesu uliye naye? Au mpaka ifike mahali, unapofika mahali wamekuona umeshika Biblia siku ya Jumapili? No, tunahitaji kutoka ofisini kwako watu wajue Mungu wako. Ninapenda watu wa imani fulani, sitaki kuwataja. Inapofika muda wa ibada wako very serious. Yuko tayari kufunga mlango, wateja wako getini, yeye anaenda ibada kwanza, akishamaliza ibada ndo arudi. Si kwa Wakristo. Sisi kuna shida kwenye kona fulani. Hatuheshimu muda wa ibada, hatujali ibada. Na ndio maana mtu anaweza kaenda kwenye ibada, anatoka muda anaopenda, anaingia muda anaotaka, yuko kwenye ibada, ameshika simu, anachati. Hakuna seriousness ya kiibada. Halafu mwisho wa siku tunasema Mungu hatukuoni. Anaonekanaje Mungu kwenye mazingira ya namna hiyo? Kuna mahali tunahitaji kubadilika. Kuna mahali tunahitaji kuongeza. Na ndio maana tumekuwa na maombi ya kawaida kabisa, tumekuwa na mfumo wa ushirika wetu na Mungu na kawaida kabisa, kiasi ambacho hatuoni matokeo. Sikiliza, shetani mwenyewe akisikia habari za Mungu anasema anatetemeka na kuogopa. Sasa sisi ilitakiwa iwe mara tatu zaidi, iwe maradufu zaidi, lakini hicho kitu hatukioni. Tumekuwa na Wakristo wa fashion wa kawaida kabisa, wapo wapo tu, hauoni kile ambacho kimebebwa ndani yake kinachomaanisha nacho kikuoni. Unajiuliza, huyu kweli ni Mkristo? Akiomba ni dakika moja ameshachoka, miayo mingi kuliko maneno, amekaa hapa anasinzia wakati wote, lakini kwenye tamthilia masaa 24 anaweza kaangalia asichoke na wala asifumbe macho. No, kuna mahali kuna kitu hakijakaa sawa, kuna mahali tumekosea. Nilikuwa nafuatilia habari ya mtu mmoja akasema kinachotutofautisha na wanaoabudu miungu mingine ni vitu vitatu. Nilipovisoma nikamwelewa yule mtu. Akasema cha kwanza, wako very serious na miungu yao kuliko wanaomwabudu Mungu. Hatuko serious sisi. We angalia hata tutakapokuwa tunapiga simu hapa ndo tutajua hatuko serious kiasi gani. Tumetangaza kila siku zima redio, mtu na redio iko juu. Mungu atusaidie sana. Wako very serious na Mungu wao sana. Yaani inapofika wakati wa kwenda kufanya ibada na miungu yao, hawafanyi kama tunavyofanya sisi. Kwa cha kwanza wako serious, kitu ambacho kwa Wakristo kimekosekana. Lakini cha pili, wanamaanisha wakiwa kwenye zile ibada, wanamaanisha wanachokifanya kinatoka ndani ya moyo. Akikaa hapo anategemea ndo kupata utajiri na mafanikio. Ninakwambia laiti kama sisi kwa Mungu wetu aliye hai tungefanya hivyo, tusingekuwa hivi tulivyo. Akataja habari za sadaka, wako tayari kutoa vitu wanavyovipenda, makafara kwenye miungu yao. Lakini sisi, angalia shuhuda zinapotolewa mahali hapa, nilitoa kiasi kidogo. Sio kwamba hana kitu kikubwa, no, tumejitengenezea mazingira kwamba Mungu wetu wa kupokea chochote. Kwa hiyo tunatoa vitu vya ajabu ajabu. Lakini wenzetu, fuatilia, inapofika wakati wa kutoa kafara, wako radhi kutoa hata yamkini mzazi kuwa kafara ili apate utajiri. Nikuulize wewe, ni mara ngapi umetoa sadaka inayogusa moyo wa Bwana? Halafu nataka utendewe na Mungu vitu vikubwa. Haiendi hivyo. Lakini jambo lingine akasema wana muda wa kutosha. Anaweza kakaa kwenye zile ibada zao masaa mawili, masaa matatu, lakini kwetu dakika 5 tu mtu ameshachoka kwenye ibada. Hafu ukiuliza ulikuwa wapi, anasema nilikuwa kwenye ibada. No, hukuwa kwenye ibada, ulikuwa kwenye matembezi ya kawaida. Hatuko serious. Huoni ule mzigo tunaoufanya kwa kumaanisha mbele ya Mungu wetu. Na mimi nakwambia tungefanya kwa kumaanisha, tusingekuwa hivi tulivyo. Tumekwama kwa sababu ya mazoea ya kawaida. Tumemzoea Mungu, yani tunamwona ni kitu cha kawaida, na ndio maana kuna vitu hatuvuki. Nikuulize, ofisini kwako hapo Mungu wako anatambulishwaje? Kuna watu wako radhi kabisa kutokwenda ibada. Ukiuliza kwa naambia, unajua ni muda ambao wateja wangu wako wengi sana, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Halafu mwisho wa siku anasema mniombee biashara zangu haziendi vizuri. No, kuna mahali lazima pajakaa sawa. Mungu anapaswa kuwa namba moja, vingine vifuate. Oh, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tamani kulitumikia kusudi la Mungu pia ili kukuvusha ama ili kuvuna vya rohoni. Ngoja niliweke vizuri hii. Tamani kulitumikia kusudi la Mungu mahali pa ofisi, mahali pa biashara yako, ili Mungu pia, ili kuweza kuvuna vya Mungu mahali hapo, mahali pa ofisi na mahali pako. Sikiliza, ningekuuliza maswali haya.
Ningekuuliza maswali haya, yanaweza kukusaidia kuongeza kitu. Mungu wako anatambulishwaje? Anainuliwaje? Anatukuzwaje? Anaabudiwaje kupitia uwepo wako mahali pa kazi na biashara yako? Narudia tena, Mungu wako anatambulishwaje? Mtu akija pap kwenye ofisi ya kwako, anamwonaje Mungu wako? Anainuliwaje kwenye hilo eneo? Anatukuzwaje kwenye hayo maeneo? Wengine wanasema unajua inabidi kuchukuliana. Unajua, sikiliza, kuna vitu vya kuchukuliana, lakini kuna vitu ambavyo Mungu wako anapaswa kubaki kuwa Mungu. Sasa simaanishi umepanga kwenye nyumba, kwenye chumba chako unafungulia redio mpaka chumba cha tatu. Huko ni kukosa adabu. Usije ukaanza kusema nina roho ya kukataliwa, kumbe umekosa hekima tu. Mungu tusaidie. Anatambulishwaje Mungu wako? Hivi watu wakiingia nyumbani kwako, nini cha kimungu wanachokiona? Wakifika kwenye hiyo ofisi na biashara, nikuulize tu kawaida, sio kwamba unatambulishwa wewe ni nani. Mungu wako anainuliwaje? Anatambulishwaje? Anatukuzwaje? Anaabudiwaje mahali hapo? Kwa uwepo wako, kwa kazi yako na biashara yako. Ni swali la msingi sana. Tunapotamani Mungu afanye kwenye biashara zetu, anatambulishwaje kwenye hizo biashara? Ameonekanaje? Tumemwabuduje kwenye hizo biashara? Biashara zimetubana kiasi gani kumwabudu Mungu wetu kwa uhuru? Na watu wengine wanafanya kazi binafsi, lakini hapati hata muda wa kutenga kwa ajili ya ibada. Akiingia ofisini ni kazi mpaka jioni, halafu mwisho wa siku anasema mniombee, biashara haiendi. Mungu anaingiliaje hapo kutukuzwa ili aweze kukuinua? Ana nafasi gani? Kwa hiyo nataka nikwambie, kuna watu wanasema biashara zangu haziendi vizuri. Nikuulize, Mungu wako ametukuzwaje kwenye kupitia biashara yako? Kwa cha kwanza, uwepo, kazi na mshahara na faida yako vinamtukuzaje, vinamwabuduje, vinamtumikiaje Mungu? Kuna watu toka mmeanza kufanya biashara, Mungu hana nafasi kwenye hiyo faida ya biashara ya kwako. Kuna watu kwenye kazi za kwenu hauna mkataba wa kimungu juu ya mshahara ulionao. Ukipata ni wote unautumia kwenye shughuli za kwako. Hakuna cha sadaka, hakuna cha kumjengea Mungu ufalme. Usitegemee Mungu kufanya kwenye hilo. Na ndio maana watumishi saa zingine ukisema biashara zangu haziendi vizuri, swali huwa ni hili: sadaka zako zikoje kupitia hiyo kazi na biashara yako? Hilo ni agano, ni mpatano wako na Mungu, ni mkataba wako na Mungu juu ya hilo. Hebu angalia Musa alipokuwa anamwambia Farao kwa habari ya kwenda Kanani, kwenda kumtumikia Mungu. Angalia alizungumza maneno magumu sana kutoka kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 10 mstari wa 9. Kutoka 10 mstari wa 9, kuna vitu ambavyo Musa aliongea na Farao. 10 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: Musa akamwambia, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Nikupe neno zuri, imetupasa kumfanyia Bwana ibada. Kwa hiyo kama unaturuhusu tuondoke kwako Farao, hatuachi kitu. Tunataka kila kitu kiende pamoja na sisi ili tukamtumikie Mungu. Tafsiri yake ni nini? Musa anamwambia Farao ya kwamba tunataka tukamtumikie, tunataka tukamwabudu, tunataka tukamfanyie Mungu ibada na sikukuu. Hatuendi sisi, tunaenda na vyote tulivyo navyo. Tunatamani wewe na vyote ulivyo navyo vimwabudu, vimwadhimishe, vimtukuze, vimwinue, vimtaje Mungu wako. Inapofikia pointi ya namna hiyo, ninakwambia Mungu, kwa kuwa ufalme wake utakuwa umejengwa kwenye kona ya mahali pa kazi na biashara yako, hawezi akanyamaza. Shida inayopatikana ni ile ya Mathayo 6 mstari wa 33. Hapo ndipo penye tatizo. Mathayo 6:33 ndipo palipo na tatizo. Unasema tatizo lipi? Angalia Mathayo 6:33 imeandikwaje? Imeandikwaje? Mathayo 6:33 Biblia inasema hivi. Inasema hivi, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu na haki yake. Upo kazini, upo kwenye biashara, utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yote, na hayo yote ya wateja, ya biashara kwenda, ya uchumi kuyumba, ya nini unachokitafuta, anasema hayo yote mtazidishiwa. Ya vita kazini, kudai haki yako, kuinuliwa, kupandishwa cheo, mtazidishiwa.
Nikuulize swali hili, umeutafutaje ufalme wa Mungu kupitia ofisi yako? Ama umemjengeaje Mungu ufalme wake kupitia biashara na kazi yake? Mungu tunamwona, Mungu anaonekana kupitia uwepo wako na vile unavyovipata kwenye hilo eneo. Mungu yupo. Mungu amepewa nafasi gani? Anasema utafuteni kwanza, mjengeni kwanza Mungu ufalme wake na haki yake. Hayo yote mengine tunayoyatafuta, tunayoyalilia, tunayoyaomba, anasema tungezidishiwa laiti kama ufalme wa Mungu ungetumikiwa. Kiswahili chake kizuri ni nini? Litumikie kwanza kusudi la Mungu, hayo mengine utaongezewa, utazidishiwa. Ukifanya kinyume chake, maana yake utaishi, utapata mshahara, utapata faida, na mengine utayakosa. Umeyakosa sio kwa sababu Mungu hayupo, umeyakosa kwa sababu umeenda kinyume na sheria ya Mungu. Amekuweka hapo ili umjengee ufalme. Amekushikamanisha na hao watu ili wamjue Mungu wako. Amekushikamanisha na hiyo biashara ili imwadhimishe Mungu wako. Halafu na yale mengine tunayoyahitaji tutazidishiwa. Kwa nini hatujazidishiwa? Tumetanguliza vyetu, tumemnyima nafasi Mungu, tumemuondoa Mungu kuwepo kwenye hicho alichotuamini nacho, tumekosa vyote. Kwa hiyo unaposema biashara imekosa wateja, pamoja na sababu zingine, angalia biashara yako inaujengaje ufalme wa Mungu, inamtambulishaje Mungu wako. Unasema ofisini kwangu mambo hayaendi vizuri, Mungu ana nafasi gani? Toka umeingia asubuhi umepata nafasi hata ya kuomba? Unasema hakuna mahali pa kuabudia. Paulo na Sila waligeuza gereza kuwa mahali pa kuabudu. Kwa huwezi ukaniambia ofisini huna mahali pa kuabudu. Kuna choo, unaweza ukatumia chooni kuomba. Shida ni kwamba hauna hekima ya kuomba. Ukienda chooni kila mtu anataka asikie. No, kuna maombi ya kihekima ambayo hata mumeo au mkeo hapaswi kuyasikia. Bahati mbaya hatujafundishwa hiyo hekima kwamba kuna maombi ambayo unaweza ukaomba mahali hata aliyeko jirani yako asisikie. Kama Hana alivyoomba, alichezesha midomo yake, lakini moyo wake aliumimina moyo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo mwisho wa kile tulichotamani kukiona kwa Ayubu na sadaka kwa wanawe. Ayubu aliposhikamanishwa na wanawe, alihakikisha kusudi la Mungu linatumikiwa. Aliwatakasa, aliwatolea sadaka kwa idadi yao. Mungu wako ana nafasi gani mahali alipokushikamanisha? Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye ukoo, iwe ni kwenye familia na mahali pengine, ana nafasi gani? Unisikilize, ukipambana ili kupata mshahara utaupata, lakini mwisho wa siku hutaziona baraka. Ukipambana ili kupata faida utaipata, lakini mwisho wa siku hutapata mtetezi. Kwa tunatamani mahali popote ambapo Mungu amekupa, Mungu apewe nafasi ya kwanza. Vitu vingine Biblia inatuambia utazidishiwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ukitaka kutuma sadaka yako, namba yetu ni 0757 220 220. Tunapotaja hiyo namba, kama hauna, ni wakati wa kuchukua karatasi au sevu kwenye simu yako. Sio wakati wa kushangaa alafu nafika baadaye nasema naomba namba.